Katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mimi naitwa Aida Njema, the best presenter wa UhondoTV. Niko hapa kuweza kupitisha kwenye update nzima ya mchezo baada ya kutamatika Dar es Salaam Africans dhidi ya Tabora United. Tumepata moja kati ya bonge moja la game kwa sababu ni mchezo ambao umehusika kwa almost magoli manne ambao Tabora United wamefunga goli tatu, lakini Dar es Salaam Africans wamefunga goli moja la kufutia machozi kupitia kwa Clement Mzize au Clementinho. Mimi ni Aida Njema kama nilivyokuambia. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa UhondoTV, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment pamoja na kutuma message yako au ujumbe ambao mimi nitaweza kufafanua zaidi kulingana na kile kitu ambacho umekitazama ambacho nakifanya, lakini kulingana na maybe game analysis ambao unaipata kupitia Uhondo TV. Na hii ni Uhondo Michezoni Dodoma. Bana, tukianza na game analysis, namna ambavyo mchezo umetamatika Dar es Salaam Africans dhidi ya Tabora United. To be honest, kwangu mimi naona ni moja kati ya bonge moja la mchezo kwa sababu unazungumzia Tabora, moja kati ya timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo kama nilivyosema hapo awali, kwa sababu kila mtu alikuwa anaamini kwamba ni timu ambao inaweza ikafanya wonders, na wonders ambao watu wengi walikuwa wanaamini kwamba inaweza ikaifanya na kile kitu imekifanya of course. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa kwenye mwendelezo kwa kiasi kikubwa, the best consistency ambao wameanza nayo, kwa sababu wame michezo miwili yote wameshinda, lakini this time around anakutana Dar es Salaam Africans mabingwa mara almost 29 30 katika NBC Premier League Dar es Salaam Africans, lakini katika siku kubwa leo Tabora United wanaweza kuzima ile dominant ambao Dar es Salaam Africans wameonekana wakiwin kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu. Kwa to be honest, wana kwamba ni game ambao ilikuwa ni ya ushindani kwa kiasi kikubwa, game ambayo ilikuwa ni ya kupishana. Tabora wanakuja, Dar es Salaam Africans wanakuja, lakini inawezekana mbinu za walimu katika pande zote mbili, hicho ni moja kati ya kitu ambacho maybe kimeweza kutofautisha mchezo. Lakini kwenye mbinu bado ungewasifia Tabora United kulingana na namna ambavyo wameheshimu nidhamu ya mchezo, kwa sababu tunaamini kwamba ukiheshimu mchezo ni moja kati ya timu, ni moja kati ya kigezo au nguzo kubwa kwenye mpira wa miguu kuweza kuisaidia timu kuipush kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo to be honest, bado ulikuwa unaona Tabora United walikuwa wanajitahidi kwa kiasi kikubwa, namna ambavyo walikuwa wanatumia wachezaji wao ambao walikuwa na uwezo mkubwa, wakina Ofin, moja kati ya mchezaji ambaye ameimbwa kulingana maybe na vile vitu ambavyo amefanya. Kwa hiyo Chikora pia angalia wakina Banele, wakina Odongo, wakina Munganga ambaye amefunga goli la tatu. Unaona kwamba ni wachezaji ambao walikuwa wamejiset up kwa kiasi kikubwa, namna ambavyo walikuwa wanazungusha timu kuanzia kwenye eneo la goalkeeping. Lakini angalia mtu kama Masalanga goalkeeper ambaye amekuwa kwenye uwezo mkubwa, japokuwa dakika za mwisho amepoteza ile clean sheet maybe ambao watu wengi walikuwa wanatamani maybe angeibuka nayo katika mchezo wa leo. Lakini inabidi uwasifie kwa kiasi kikubwa kwa sababu tunaamini kwamba mid table teams au timu ya kawaida kama hii ambayo tunazungumzia Tabora United kuweza kucheza na timu kubwa kama maybe Simba au Azam au Dar es Salaam Africans ambao wamepata ushindi dhidi ya Dar es Salaam Africans katika siku kubwa ya leo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho inabidi uwasifie kwamba kuna mbinu ambazo wamezionyesha, lakini bado utaendelea kumsifia mwalimu wa kikosi cha Tabora United kwamba maybe kuna vitu ambavyo maybe alikuwa anavifanya lakini ambavyo alikuwa anavitarajia na kweli vimemlipa, kwa sababu tunaamini kwenye mpira wa miguu ukiheshimu timu pinzani ambayo unakutana nayo au timu kubwa ambayo unakutana nayo kwenye ile reason ya ligi, tunasema kwamba inaweza ikawa sehemu kubwa sana ya kuweza kuisaidia timu kwa kiasi kikubwa kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini talking about Dar es Salaam Africans ni timu ambayo kwangu mimi kabla mchezo kuanza niwapa asilimia 70 kwamba maybe wana possibility kubwa ya kuweza kuwin game kulingana maybe na potentiality ya wachezaji walionao, lakini kulingana maybe na icons players walionao, international classic players walionao, the best local matured players walionao, watu kama kina Clement Mzize, watu kama kina Kibwana Shomari, wakina Khalid Aucho, Diarra pia goalkeeper wa Dar es Salaam Africans. Unaona ni a lot of talents players ambao wana uwezo mkubwa, players ambao wanaweza kuisaidia timu kwa kiasi kikubwa kuweza kuipush maybe kuisaidia kuweza kupata ushindi. Lakini katika mchezo wa leo unaona kama ni timu ambao ilikuwa inacheza katika floor ya chini, yani maybe ile play styling ya Dar es Salaam Africans ilikuwa katika eneo la chini kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwenye mpira tuna terms kwenye performance pamoja na class. Lakini kwa kitu ambacho wamekionyesha Dar es Salaam Africans, kwa naweza nikasema kwamba bado kuna vitu ambavyo wanataka wavifanye ambavyo wanaweza kuboresha zaidi, kwa sababu tunaamini kwamba improvement kwenye mchezo wa mpira wa miguu inaweza ikawa moja kati ya nguzo kubwa au factors ambao inaweza ikawafanya watu wapambane kwa kiasi kikubwa. Lakini Dar es Salaam Africans inabidi usujudu kile kitu ambacho wamekifanya, namna setup ambayo imetengenezwa na kocha wao Miguel Angel Gamondi, moja kati ya kocha ambaye amekuwa kwenye mwendelezo ambao tunasema ni the best consistency. Lakini angalia goalkeeper.
Alionao Diarra, kwa sababu kila mtu anafahamu uwezo wa Diarra, goalkeeper kabisa, international goalkeeper ambao kwenye kifundi tunasema ni levels out field play. Lakini angalia fullbacks wa Dar es Salaam Young Africans, mtu kama Nixon Kibabage, watu kama kina Kibwana Shomari, wakina Sheani ambao wamekuwa kwenye mwendelezo. Lakini angalia kwenye eneo la defensive ambao tunasema kwamba ni eneo la ulinzi, angalia wachezaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa. Angalia mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, moja kati ya sweeper ambaye amekuwa kwenye mwendelezo, kwa sababu kila mtu anafahamu ubora wa Bakari Nondo Mwamnyeto, namna ambavyo anajaribu ku maintain team, lakini namna ambavyo anajaribu kubalance team kwa kiasi kikubwa, ku defense na ku offense, moja kati ya mbinu ambazo anazitumia ambazo tunasema kwenye mpira wa miguu the best modern football, hicho ni kitu ambacho kinasaidia. Anajua ku offense, lakini anajua namna gani ambavyo anaweza ka protect team kwa kiasi kikubwa. Lakini angalia maybe watu kama kina Mudathir Yahya Abbas, wakina Khalid Aucho, wakina Maxi Mpia Nzengeli, au ni a lot of talents ambao walikuwa wanazunguka katikati ya kiwanja. Unaona kwamba Mudathir Yahya Abbas anashika mpira, anajaribu kutengeneza maybe pass ambayo tunasema ni front pass, lakini diagonal pass. Unaona kwamba kile kitu ambacho amekuja nacho maybe kama mbinu ambayo tunasema kwamba ni technique na tactics, bado unaona kwamba kimewalipa kwa kiasi kikubwa. Lakini angalia watu kama kina Chama pia, Pacome, Stefan Aziki, Dube pia ambaye ameingia kipindi cha pili, unaona kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa anajaribu kuonesha ule uwezo ambao alikuwa nao au juhudi ambayo alikuwa nao ambayo imeweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kupusha at least kupata goli moja. Kwa hiyo kipindi cha pili unaona kwamba ni timu ambayo imebadilika kwa kiasi kikubwa. Almost kuanzia kama dakika ya 75 unaona kwamba ni timu ambayo ilikuwa inajaribu kupush mashambulizi kuanzia katika floor ya chini ambayo tunasema kwamba ni defensive midfielders, watu kama kina Khalid Aucho, wakina Mudathir Yahya Abbas, unaona kwamba ni wachezaji ambao walikuwa na uwezo mkubwa katika eneo la katikati ambao tunasema ni midfielders of players. Kwa hiyo bado ni timu ambayo ulikuwa unaipa nafasi kubwa kwamba maybe ingefanya the best comeback, kwa sababu kwenye mpira wa miguu comeback ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikatokea kulingana maybe na potentiality wachezaji walionao, lakini kulingana na wale wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, kwa sababu unamzungumzia kama Aziz Ki, Pacome, Sui Chama, au ni wachezaji ambao tunasema kwamba ni public prominence figures ambao wana uwezo mkubwa ambao wanaweza kaisaidia timu kwa kiasi kikubwa. Aidha kwa mfano kama timu haina mpira au kama timu ina mpira, hicho ni kitu ambacho kimekuwa kinamlipa mtu kama Miguel Angel Gamondi, kocha ambaye ana uwezo mkubwa, ambaye anasujudu sana kipindi cha pili. Na kipindi cha kwanza unaona kwamba mbinu ambazo alikuwa anazitumia inawezekana hazijamlipa kwa kiasi kikubwa, lakini kipindi cha pili maybe walivyoenda kwenye dressing room unaona kwamba ni kitu ambacho kimemlipa. Kwanza dakika 75 bado nilikuwa naona kwamba maingizo ambayo alikuwa anaingiza watu kama Clement Mzize, wakina Dube ambao wametokea substitution, ni watu ambao wameongeza maybe speed kwenye maeneo ya flanks ambao maeneo ya pembezoni mwa kiwanja. Unaona kwamba Tabora United wamekijua kitu kama hicho, ndio maana wameingiza watu kama wakina Sesema ambao walikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kukaba, kuweza ku return overs, lakini wa kuweza kuwin kwenye zile mpira ambazo zilikuwa zinaanguka sana kwenye maeneo ya flanks. Kwa to be honest, unaona kwamba ni game ambao ilikuwa ni ya upinzani kwa kiasi kikubwa, lakini namna ambavyo walikuwa wanapishana, kwangu mimi to be honest, bado ulikuwa unaona kwamba Tabora United ni timu ambayo ulikuwa unapaswa kuisifia kwa kiasi kikubwa, namna timu ambayo ilikuwa inatengeneza mashambulizi maybe kwanza kwenye eneo la goalkeeping, goalkeeper walionao Masalanga, goalkeeper ambaye anaimba kwa kiasi kikubwa, goalkeeper ambaye ana uwezo kwa kiasi kikubwa, goalkeeper ambaye anajua namna gani ambavyo anaweza kai protect team, goalkeeper ambaye ana uwezo mkubwa, anaweza akajua kwamba anaweza akapiga wapi. Lakini bado unaona kwamba wachezaji ambao walikuwa nao akina Bikoko, miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo wa hali ya juu, the best consistency, bado unaona kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa na kuofa kuweza kulipa kile kitu ambacho maybe alikuwa nacho. Watu kama kina Etilie Ebeneza Makambo, angalia watu kama kina Yacouba Songne, mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo unaona kwamba inawezekana ile of experience ambayo amekuwa nayo kwenye ligi ni moja kati ya kitu ambacho kimemfavor kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unamzungumzia Makambo, unamzungumzia maybe Yacouba Songne, wachezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans. Inawezekana kuna zile mbinu ambazo walikuwa wanazijua kwa sababu ni wachezaji ambao tayari walishapita katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo maybe kocha ameitambua kitu kama hicho ambacho tunasema kwamba ni ubunifu ambao amekuja nao kwenye mchezo wa leo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, kwamba kama ni wachezaji ambao walishapita kwenye klabu kama hii, inawezekana kuna kitu ambacho wanaweza wakafa kwa kiasi kikubwa. Na yes, tumekubali kulingana na kile kitu ambacho amekifanya, kwa sababu makochi ni watu ambao wanaamini sana wale wachezaji ambao walishawahi kupita kwenye maybe club ambao wanakutana nayo, wanaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kwa zile mbinu ambazo amekuja nazo coach. Na ndio maana umeona baada ya mchezo kutamatika, Dar es Salaam Young Africans na Tabora United, makocha katika pande zote mbili, I mean kocha wa Dar es Salaam Young Africans Miguel Gamondi na kocha wa Tabora United wamekutana maybe kuweza kushare maybe of experience ambao wamekuwa nao kwenye mchezo husika. Kwa hiyo game approach ni kitu ambacho unaweza ukasema kwamba kimetumika, lakini kama nilivyosema hapo awali, kulingana maybe na mapungufu ya wachezaji ambao hawajaonekana, ambao tunasema kwamba ni key players kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao hawajaonekana, mtu kama Ibrahim Bacca, Dickson Job, Chadrack Boka, unaona kwamba ni watu ambao walikuwa na status kubwa kwa kiasi hicho, ambao maybe wangeisaidia timu kwa kiasi kikubwa kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Lakini kuwakosa nyota ambao ni muhimu ambao tunasema kwamba ni regular starter kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, hiyo inaweza ikawa moja kati ya pengo ambao limewasaidia Tabora United kuweza kupata ushindi katika siku kubwa leo, ambao wamepata ushindi wa goli 3-1, kwa sababu tunaamini kwenye mpira wa miguu timu ikipata ushindi kuanzia goli 3 inakuwa too much, kwamba ni kitu ambacho maybe watu wengi wanakuwa waamini, lakini ni story kubwa kwa sababu wanasema kwamba big names make big story. Kwa hiyo kwa kitu ambacho amekifanya Tabora United, kwangu mimi naweza nikakubali kwamba na deserve kile kitu ambacho amekifanya kulingana maybe potentiality wachezaji walionao, wakina Ebeneza Makambo, wakina Yakuba Sonye, wakina Ofini Chilambo, wakina Masalanga goalkeeper international kabisa, goalkeeper ambaye ana uwezo mkubwa, goalkeeper ambaye ana over experience kwenye ligi. Unaona kwamba ni standard ambayo technical bench ambao wameliongeza ndani ya Tabora United ni kitu ambacho kimewalipa, kwa sababu ni timu ambao ilikuwa na kocha wa Tabora United kabla hawajamfukuza alikuwa anaitwa Francis Kimanzi, kocha wa zamani ambaye alikuwa anatokea katika taifa la Kenya, lakini kwa kitu ambacho wamekifanya maybe ingizo la kocha mpya ambaye ni sababu kwa kiasi kikubwa, hicho ndio kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba kimewalipa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa Tabora kupata ushindi mbele ya Dar es Salaam Young Africans, moja kati ya timu almost michezo 51 ilikuwa haijapoteza, ukitoa ule mchezo wa Azam ambao ilipoteza 1-0, lakini mchezo wa leo pia wamepoteza. Kwa hiyo kikubwa inabidi washukuru kwanza viongozi wa Tabora United namna ambavyo mchezo wameuendea, lakini wachezaji namna ambavyo wamejaribu kuspabu kwenye ile nafasi ambayo wameipata kwa kiasi kikubwa, namna ambavyo timu ilikuwa inashambulia kuanzia kwenye eneo la defensive kuja kwenye eneo la midfielders kuja kwenye eneo la attacking midfielders ambao tunasema ni viungo washambuliaji, na ndio maana ulikuwa unaona wakina Ofini Chilambo wanatengeneza nafasi, wanajaribu kucreate nafasi, kudribble mpira, kumwangalia goalkeeper na kupiga zile nafasi ambazo maybe walikuwa wanazipata. Lakini angalia wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wakina Makambo, wakina Yakuba Son, hao ndio wachezaji ambao walikuwa wanasumbua kwa kiasi kikubwa, lakini bado ulikuwa unaona watu kama wakina Chikora wanatokea kwenye maeneo ya flanks, maeneo ya pembeni ambayo tunasema kwamba ni inside forward number 10, mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo kwa kiasi kikubwa, the best consistency ambayo amekuwa nayo, lakini ubunifu ambao ameendelea kuonesha. Hizo ndio mbinu ambazo unaweza kusema kwamba coach unaweza kumsifia, amejua kwamba Young Africans wanavuja sehemu ipi, na kwenye eneo la defensive ni moja kati ya kitu ambacho amekitambua kwamba kama inavuja kwenye eneo la defensive, kwa sababu tayari ameshakosa ile partnership ambao alikuwa anaitegemea maybe kwenye eneo la defensive au la ulinzi, kwa sababu unamtaja mtu kama Ibrahim Bacca, unamtaja mtu kama Dickson Job ambao ni among of the best partnership kwenye eneo la defensive, unawakosa wachezaji kama hao, unamleta mtu kama Lidi Aucho ukava kwenye zile nafasi za Dickson Job na Ibrahim Bacca, unamleta mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, bado unaona kwamba ni new partnership ambayo ilikuwa inaanza kutengenezwa, kwa sababu kocha Miguel Gamondi ni moja kati ya partnership ambao hajawahi kuitumia. Kwa hiyo kulingana na kukosa wale wachezaji ambao maybe alikuwa anawategemea ndani ya kikosi, hiyo inaweza ikawa kati ya changamoto kubwa sana ambao imewasaidia Tabora United kuweza kupata ushindi katika siku kubwa leo. Lakini pongezi pia kwa Tabora kwa sababu walikuwa na point 14, point 3 ambazo wamezipata unaweza kusema zimewapush kwa kiasi kikubwa, japokuwa analingana na Fountain Gate kwenye msimamo wa ligi, timu ambayo inashika nafasi ya 6, lakini kwenye goal difference bado unaona Fountain Gate wapo juu ya Tabora United, lakini point ambazo wamezipata point 3 zimewapush kwa kiasi kikubwa, lakini kwenye goal difference bado unaona Fountain Gate wanasalia kwenye nafasi ya 5, lakini Tabora United watasalia kwenye nafasi ya 6 kulingana maybe na utofauti wa magoli ambao tunasema ni goal difference. Lakini kwa point ambazo wamezipata ni point ambazo zimewapush kwa kiasi kikubwa, kwa sababu almost michezo mitatu yote ya nyuma wameshinda. Walishinda dhidi ya Mashujaa, lakini wameshinda tena dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, walishinda mchezo kabla ya Mashujaa. Kwa hiyo bado unaona timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo, consistency tosha ambayo mwalimu amekuwa nayo, lakini wachezaji ambao wanajisema kwa kiasi kikubwa. Lakini Dar es Salaam Young Africans na yenyewe michezo mitatu minne haijafanya vizuri. Ukianza kwenye mchezo wa dabi Simba na Yanga, yes tunakubali kwamba alipata ushindi wa goli 1, lakini bado namna timu ambavyo ilikuwa inacheza, unaona kwamba wanachama wa Dar es Salaam Young Africans na mashabiki kuna kitu ambacho walikuwa waamini kwamba hii timu yes imeshinda, lakini bado kuna vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji. Lakini baada ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club, mchezo ambao ulifuata wakacheza na Coast wakashinda, lakini bado ulikuwa unaona kwamba ni kitu ambacho kilikuwa hakileti maana kwa kiasi kikubwa. Lakini mchezo ambao ulifuata dhidi ya Coast KMC wakashinda pia goli 1, lakini bado ulikuwa uliona timu ambayo ilikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kupata maybe zile pointi ambazo walikuwa wanadhania kwamba wanaweza kuzipata. Lakini timu unaangalia ile flow namna ambavyo wanacheza, ni timu ambayo inashinda, lakini bado uone kwenye ile flow ambayo watu wengi wanakuwa wanaamini kwamba inaweza ikapata ushindi, lakini inapata ushindi wa goli 1, goli 2, bado watu hawana imani ile timu ya Dar es Salaam Young Africans ambavyo ilikuwa inafanya almost misimu minne, misimu mitatu nyuma, ilikuwa ina uwezo wa kushinda magoli 5, uwezo wa kushinda magoli sijui 4, sijui 6, lakini this time around unaona bado ni timu ambayo haina ule utashi ambao maybe imekuwa nao au mwendelezo ambao imekuwa nao. Kwa kwangu mimi naweza nikasema maybe kuna kitu ambacho wanakihitaji kwa kiasi kikubwa kuweza kucompete. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uwezo mkubwa. Kwa hiyo bado nawapa nafasi kubwa Dar es Salaam Young Africans, michezo ambayo inafuata wanaweza kufanya kitu cha ziada kwa kiasi kikubwa. Lakini kabla sijaendelea, kuna mtu ametuma ujumbe hapa, anasema Huu ndio mpira sasa, na hii ndiyo maana ya ligi kuu. Tukubali leo tumerejea kwenye mfumo na tuwape ongera Tabora United. Tumepoteza pointi 6 mfululizo, lakini hatujanyang'anywa bado ubingwa wetu. Huyo ni mtu ambaye ametuma ujumbe, lakini anasema yes, kuna siku kila kitu kukata. Anasema yes, kuna siku kila kitu ukataa ndani ya uwanja hata mkiwa bora kiasi gani. Hii ndio football unayoijua. Sisi muhimu turudi kujipanga na kujiuliza nini kinatusumbua kwa sasa, na pia kuacha kujiamini kupitiliza. Huyo ni moja kati ya mtu ambaye ametuma ujumbe na ni moja kati ya big comment, kwa sababu amejaribu kwamba kusema kwamba kwenye mpira wa miguu yes, tunaamini kwamba lote linaweza likatokea, na kitu ambacho amekionyesha kwangu mimi naweza nikamsupport kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunaamini kwamba in football kuna aina tatu za matokeo. Unaweza ukapata ushindi, lakini unaweza ukasuluhu, unaweza ukafungwa. Hicho ndio kitu ambacho maybe kwenye mpira wa miguu tunasema kwamba ni the best scenario ambayo inatembea sana. Lakini huyu anasema anaitwa Salim, kiukweli muda wote usidharau timu ndogo hata kidogo. Na of course ni kitu ambacho kwenye mpira kinawezekana, kwa sababu hakuna mtu ambaye afahamu ligi, kwa sababu tunasema ligi ni competitive kwa kiasi kikubwa. Ligi ni marathon, kama ligi ni marathon it means kwamba ni ligi ya ushindani, ni ligi ambayo inaweza ikaisaidia maybe timu yote ambayo ipo kwenye ligi na compete kwa kiasi kikubwa inaweza ikapata ushindi, kwa sababu tunaamini kwamba ligi kama ni ya ushindani it means kwa mfano kama ni Tabora United ambayo tunasema ni mid table team inakutana na timu ambayo ni giant ambayo tunasema kwamba ni Simba Sports Club, Dar es Salaam Africans au Azam, basi uwezekano wa kupata point unawezekana kulingana maybe na ule ukubwa ambao umekuwepo. Lakini anaitwa Salim pia anasema waliobeti leo wote wamefyekwa. Yeah, of course ni sahihi kwa sababu ni moja kati ya game ambao imeua mikeka ya watu wengi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini matarajio ambao wamekuwa nayo, na ni kitu ambacho hakijatokea kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni timu ambao watu walikuwa wameibetia kwa kiasi kikubwa, almost kama asilimia 95 hivi watu walikuwa wameipa winning possibility Dar es Salaam Africans kuweza kupata ushindi. Lakini kwa kitu ambacho kimetokea naweza nikasema kwamba is a part of football, ni sehemu ya mpira, kwa sababu tunaamini kwenye mpira miguu yote inaweza likatokea, na ndio maana wanadamu au walimwengu au wanasoka kwa kiasi kikubwa ambao tunasema kwamba ni cheese of soccer walikuja na msemo wanasema kwamba in football anything can happen, na kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo kwa Tabora United kupata ushindi wa goli 3-1 mbele ya Dar es Salaam Africans, naweza nikasema kwamba ni kitu cha kawaida kwenye mpira, kwa sababu unaona kwamba underdog teams au mid table teams zinapata ushindi mbele ya favorite teams, na ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa miguu. Kwa kwangu mimi siwezi kusema ni wonders. Kwa hiyo Salim, namna ambavyo umetuma ujumbe kwamba waliobeti leo wote wamefyekwa, inawezekana ni sahihi, na mimi ni moja kati ya mtu ambaye tunaweza tukasema kwamba tumefyekwa wote kwa kiasi kikubwa. Lakini anaitwa Janet Kaaya, jamani, hii Yanga umeenda, usidharau mtu usiyemjua, poleni sana wananchi. Anaitwa Janet Kaaya, jamani, hii Yanga umeenda, usidharau mtu usiyemjua, poleni sana wananchi. Yeah, of course ni sahihi kwa sababu wanaamini moja kati ya sababu kubwa kwenye mpira wa miguu ni kutoheshimu yule mpinzani ambaye unakutana nao. Dar es Salaam Young Africans of course kila mtu alikuwa anajua kwamba ni timu ambayo inakuja kama first team, lakini Tabora United ni timu ambayo ilikuwa inakuja kama second team au timu ya pili ambayo tunasema kwenye kiufundi au kwenye lugha za kitaalamu za mpira wa miguu tunasema kwamba ni underdog. Lakini kwenye mpira wa miguu huwezi ukabeza hata yule underdog kwa sababu zipo historia za mpira. Ndio maana hata Celtic ilishawahi kumfunga FC Barcelona, ikamfunga Madrid. Hicho ni kitu cha kawaida kwa sababu tunachukulia kwamba hao underdog bado wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuonesha wonders kwa sababu ni mpira wa miguu. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu lote linatokea kulingana maybe na ubora ambao umekuwepo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo to be honest bado unaona kwamba ni kitu ambacho kinaweza katokea kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo to be honest ni game ambayo imekuwa ya upinzani kwa kiasi kikubwa, lakini imekuwa ya kupishana. Kwa hiyo kwangu mimi bado naona ni nafasi kubwa sana Dar es Salaam Young Africans sasa kuweza kulitambua, kwa sababu ni timu ambayo asilimia kubwa watu wengi walikuwa wanaamini kwamba maybe ni timu ambayo haiwezi ikapoteza kwenye mchezo wote, lakini mimi naamini hakuna timu ambayo imeumbwa kwamba isiweze kufanyeje, yani kushindwa, kwa sababu tunaamini kila timu waga inapata nafasi ya kushinda, lakini timu inapata nafasi ya kusuluhu. Hicho ni kitu ambacho kinawezekana. Naweza nikaenda maybe na msemo au namna ambavyo alizungumza rais wa Real Madrid ambaye anaitwa Florentino Perez alisema kwamba hakuna timu duniani ambayo imeambiwa kushinda. Kuna timu, kuna muda itashinda, kuna muda itasuluhu, kuna muda itafungwa. Kwa hiyo kwa kitu ambacho kimetokea kwa Dar es Salaam Young Africans kupoteza mechi mbili mfululizo, bado unaona kwamba ni pengo kubwa ambalo limewasababisha wasiweze kupata ushindi katika siku kubwa ya leo. Lakini tumezungumza kwa kiasi kikubwa, nimezungumza kwa kiasi kikubwa, inawezekana kuwapoteza wale potential players ambao wana uwezo mkubwa. Hiyo ndo moja kati ya sifa au sababu kubwa ambayo imesababisha wasipate ushindi katika siku kubwa leo. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni timu ambayo ina nafasi au kuna kitu cha ziada ambacho inabidi wakifanya waweze kuboresha pale ambapo maybe kuna madhaifu ambao walikuwa wanaonyesha, lakini imempa room kubwa sana Miguel Angel Gamondi, kocha wa Dar es Salaam Young Africans, kufikiria kwamba mchezo ujao kitu gani ambacho inabidi wakifanya, kwa sababu kwenye ratiba mchezo ambao unafuata ni dhidi ya Fountain Gate tarehe 21 na ligi inapumzika kwa muda. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni moja kati ya game ambayo itakuwa ushindani, kwa sababu unazungumzia Fountain Gate ambao wapo nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo unaona kwamba ni the best battle ambao ipo, lakini Dar es Salaam Young Africans michezo angalau ambao imekuwa inawasumbua kwa kiasi kikubwa ile head to head, kwa sababu wamecheza dhidi ya Coast, wakacheza dhidi ya Simba, dhidi ya Azam, dhidi ya Tabora United, mchezo ambao unafuata dhidi ya Fountain. Kwa hiyo unaona kwamba ni timu ambayo bado ina timu nyingi sana ambao zinaendelea kuisumbua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa maybe the best problem ambao inawasumbua maybe wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans, lakini ambao tunasema kwamba ile fatigue au uchovu wa wachezaji kwenye kifundi tunasema ni fatigue. Hiyo inaweza ikawa moja kati ya sababu kubwa ambao inawasababisha maybe wasiweze kuperform kwa kiasi kikubwa, lakini bado inabidi uwasifie hata na wapinzani ambao wamekutana nao ambao ni Tabora United, kwa sababu unazungumzia Tabora, kila mtu anafahamu ni moja kati ya timu ambao ina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unawataja watu kama wakina Masalanga, wakina Ofini Chilambo, wakina Makambo, wakina Yakuba Sonye. Unaona kama ni wachezaji a lot of talents ambao wana uzoefu ndani ya ligi, lakini ile of experience waliokuwa nao, potentiality walionao, class walionao, performance maybe walionao, unaona ni kitu ambacho maybe kinaweza kikawapush hata wachezaji kuamini kwamba kuna madhaifu maybe ambao walikuwa wanatengenezwa, lakini bado kuna nafasi ambao maybe walikuwa wanazipata na wanajaribu kuzitumia. Kwa hiyo to be honest, kwangu mimi naona ni moja kati ya game ambao ilikuwa ya ushindani kwa kiasi kikubwa, lakini Tabora kwa kitu ambacho wamekiachieve at least point 3 ni point ambao zimewapush kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea kama mid table teams kama hii ya Tabora United iweze kupata ushindi mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Hicho ni kitu ambacho kimekuwepo maybe kwenye mwendelezo. Nafikiri mara ya mwisho nafikiri ilikuwa Ihefu kufunga Dar es Salaam Young Africans kwenye hizi timu za kawaida ambazo tunasema ni mid table teams. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni timu ambao imekuwa na ushindani kwa kiasi kikubwa, lakini ile winning mentality ambao wamekuwa nayo, kwa sababu almost michezo miwili walikuwa wametoka kushinda, lakini this time around wamecheza na Dar es Salaam Young Africans wakaendelea kwenye ile winning mentality, kwa sababu kwenye mpira wa miguu tunaamini kwamba winning mentality ni moja kati ya nguzo kubwa ambao inaweza ikaisaidia timu kuipush kwa kiasi kikubwa kuweza kupata ushindi, kwa sababu kama una winning mentality au ile hali ya ushindi au ile akili ya ushindi, it means inatengeneza kama mentality kwa wachezaji kwamba mchezaji anakuwa anajua kwamba hii ndio game yangu ambayo naweza nikafanya wonders, nikafunga magoli. Na ndio maana tumeona watu kama kina Ofini anafunga mabao mawili, lakini angalia mtu kama kina Masalanga ambao wamekuwa kwenye uwezo mkubwa, wakina Makambo ambao walikuwa wanaipambania thamani ya timu husika ambao ni Tabora United, wakina Yakuba Sonye, bado unaona kwamba ni a lot of talents ambao ule uwezo ambao wamekuwa nao, ambao wamekuja nao, lakini kupiga zile diagonal passes, kupiga penetration pass, front pass, kujua madhaifu ya mpinzani ambao ni Dar es Salaam Young Africans yako wapi, wameweza kuyatumia kwa kiasi kikubwa. Lakini inabidi tumpongeze hata mwalimu wa Tabora United namna ambavyo ametambua mapema madhaifu ya mwalimu, ametambua mapema maybe game approach ambayo alikuja nayo, kwa sababu kwenye mpira wa miguu tunasema kwamba kocha mzuri ni yule ambaye anasoma ile game approach au game analysis kabla ya mchezo ambao haujaanza, yani kusoma ile game analysis ya mchezaji au kusoma ile game analysis maybe ya coach au game analysis ya game. Hicho ndio kitu ambacho kimekuwepo kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo bado umeona kwamba imekuwa kama kitu ambacho kimekuwa cha maajabu kwa kiasi kikubwa. Huyu anaitwa Neema Juma. Ukweli nina furaha sana Yanga kufungwa. Neema Juma anasema ukweli nina furaha sana Yanga kufungwa. Of course Neema Juma furaha lazima uwe nayo kwa sababu Dar es Salaam Young Africans moja kati ya timu ambao tunasema tunaweza tukasema kwamba ilikuwa ni kama unbeaten hivi, kwa sababu baada ya kufungwa na Azam almost michezo kama 51 kwenye mashindano yote ambayo tunasema kwamba ni boss tournament au all tournament kwenye michuano ya kimataifa, sijui Mapinduzi, sijui CRDB Cup, lakini sijui ni na ligi ambayo tunasema ni BC Premier League, ni timu ambayo ilikuwa kwenye mwendelezo almost michezo kama 51 52 ilikuwa haijapoteza, lakini wanakutana na Azam wanapoteza bao 1-0, goli ambao alifungwa na moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa mwendelezo, mchezaji wa klabu ya Azam. Kwa hiyo unaona kama ni timu ambayo ilikuwa inajaribu kupush kwa kiasi kikubwa, lakini wanakutana na Tabora United, timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo na wenyewe wanapata ushindi kwa goli 3-1. Kwa hiyo namna ambavyo umetuma ujumbe wako au message Yako Neema Juma, ambavyo umesema kweli ukweli na nina furaha sana Yanga kufungwa. Kwa hiyo inawezekana Juma wewe ni shabiki wa Simba Sports Club. Inabidi uniandikie hapo, nitumie message nijue kwamba wewe ni shabiki wa timu gani. Neema Juma, tupo pamoja. Lakini Neema Juma tena unasema kwamba nitalala usingizi mnono. Of course ni sahihi kwa kitu ambacho umekizungumza, umekiandika Neema Juma, moja kati ya shabiki wa UhondoTV. Endelea kuweka comment yako hapo iweze kuwa base kwa kiasi kikubwa namna ambavyo umeniandikia, lakini natamani uniandikie kwamba wewe ni shabiki wa timu gani. Inawezekana wewe ni mpinzani mkubwa wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kama ni Simba au kama ni Dar es Salaam Young Africans au kama ni Singida Black Stars, inabidi tukufahamu kwamba wewe upo upande gani. Lakini anasema anaitwa Moses Timbili, hilo ni funzo kwa Yanga, siku nyingine wawe na adabu wasije na matokeo uwanjani. Anasema, narudia, anasema anaitwa Moses Timbili, hilo ni funzo kwa Dar es Salaam Young Africans, siku nyingine wawe na adabu wasije na matokeo uwanjani. Of course ni sahihi kwenye mpira wa miguu, kwa sababu tunaamini kwamba hakuna timu ambayo imeumbiwa uwanjani kwamba maybe wanaenda uwanjani kuweza kupata pointi tatu. Yani maybe Dar es Salaam Young Africans wanakuja uwanjani wanaweza kusema kwamba sisi tunapata pointi tatu, hiyo ndio first priority. Yes, inaweza ikawa kwamba first option, lakini mpira wa miguu ni mchezo ambao unachezwa na almost wachezaji 22. Kwa hiyo ndio wale wachezaji ambao maybe kuna mchezaji atakuwa vizuri kwenye winning mentality, atakuwa vizuri kwenye physical battle, atakuwa vizuri maybe kwenye eneo la runnings, lakini kwenye eneo la kukimbia ndani ya kiwanja, kuwa na ubunifu, maybe kupiga zile pasi ambazo zinaweza zikamsaidia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa kitu ambacho umekiandika ndugu yangu Moses Timbili, mimi naweza nikaungana na wewe nikakusupport kwa kitu ambacho umekiandika. Umesema kwamba hilo ni funzo kwa Dar es Salaam Young Africans, siku nyingine wawe na adabu wasije na matokeo uwanjani, ila hujaniandikia kwamba wewe ni shabiki wa timu gani. Ingekuwa vizuri zaidi au ingekuwa unyama zaidi. Moses Timbili. Tuko pamoja pia. Huyu anaitwa Martha Anderson Ndonondo anasema Fuza you visit Simba ni kuona ya imefungwa. Anasema Fuza ya visit Simba ni kuona Yanga imefungwa. Inawezekana kwamba ile furaha ya Simba Sports Club ni kuona Dar es Salaam Young Africans wanafungwa. Na ni kitu ambacho ni sahihi kwangu mimi, naweza nika support namna ambavyo umedondosha comment yako hapo kupitia YouTube yetu UhondoTV kwamba furaha maybe furaha yenu ni kuona Dar es Salaam Young Africans anafungwa, na ni sahihi kwa sababu wanasema kwamba adui muombe njaa. Hicho ndio kitu ambacho maybe au ni msemo ambao umekuwa unatembea kwenye mitandao ya kijamii au kwa sisi ambao tunasema kwamba ni machizi wa soka, kwa sababu unazungumzia mpira duniani. Hata kwa mfano unawazungumzia ma BFC Barcelona, unazungumzia Madrid, kwamba maybe mpinzani mkubwa akipoteza zile gap ambao unakuwa nao kwenye point, bado unaona kwamba inaweza ikachukua kama sifa kubwa au sifa fulani hivi ambayo inaweza ikaisaidia timu kwa kiasi kikubwa. Au ukienda pale maybe EPL ambayo tunasema English Premier League, kama Liverpool akipoteza au Man City akipoteza, Arsenal akipoteza, au maybe Manchester United akipoteza, Chelsea Blues of course akipoteza, unaona kwamba kuna ile furaha ambayo inakuwepo kwa kiasi kikubwa. Au maybe ukienda pale Italia, Juve akipoteza au Inter Milan akipoteza, AC Milan akipoteza, bado unaona kwamba ni bato ambayo inakuwepo. Au maybe ukiona kwamba Simba anapoteza au nini anapoteza, bado furaha inakuwepo. Anaitwa Regina Mugayo, na wapa pole wana Yanga. Narudia tena, anaitwa Regina Mugayo, anasema nawapa pole wana Yanga. Of course Regina, nimekupata. Inawezekana wewe ni mwana Runyasi au Simba Sports Club, namna ambavyo umeandika ujumbe wako, lakini nimefurahi sana kulingana maybe na comment ambayo umeidondosha, kwa sababu ni moja kati ya ujumbe ambao una make sense kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unasema kwamba nawapa pole wana Yanga. Inawezekana wewe ni mtani, inawezekana sasa mtani wako hapo ujumbe amepata kwa kiasi kikubwa. Regina Mugayo, tuko pamoja my sister. Lakini anasema anaitwa Nyoka Manganje, anaitwa Nyoka Manganje, anasema Yanga nendeni mahakamani. Sasa sijajua brother hapo unamaanisha nini unasema Yanga nendeni mahakamani. Sijajua mahakama gani hiyo ambayo Dar es Salaam Young Africans tunashauri kwamba aende. Sijui inawezekana kwamba ni udhaifu ambao ameuonesha mwamuzi au ni udhaifu ambao wameuonesha Dar es Salaam Young Africans, au inawezekana hawajakubaliana na kile kitu ambacho wamekipata. Hapo ndo sijaelewa my brother, hapo ungenifafanulia zaidi, lakini nafikiri kwamba ni utani, kwa sababu tunaamini kwamba kwenye mpira wa miguu utani wa jadi upo, na ndio maana kwamba walisema kwamba utani wa jadi, I mean Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans wana utani, na inawezekana kwamba ujumbe ambao umeuandika una make sense kwa kiasi kikubwa. Anasema anaitwa Esther Love. Anaitwa Esther Love, anasema nimeenjoy sana leo, wameshenyetwa Yanga, poleni sana. Anaitwa Esther Love, anasema nimeenjoy sana leo, wameshenyetwa Yanga, poleni sana. Alafu mwishoni ameweka dot au kama picha fulani hivi za kusikitisha.
Esther Love. I say my sister, umetisha sana. Ujumbe wako nimeukubali kwa kiasi kikubwa na inawezekana ni sahihi kwa 100% kulingana maybe na ujumbe ambavyo umeandika. Kwa hiyo ni ujumbe ambao una make sense kwa kiasi kikubwa. Endelea kumimina ujumbe wako, nitausoma. Nitasoma jumbe zote ambazo zitaletwa katika YouTube yetu ya UhondoTV. Anaitwa Geoffrey Shipela. Geoffrey Shipela anasema leo hakuna malalamiko ya refa. Anasema ujumbe umepotea kidogo. Geoffrey Shefera anasema leo hakuna malalamiko ya refa, magoli safi kabisa, ongereni Tabora United. Narudia ujumbe wako kwa nafasi ambayo umeipata kutuma ujumbe. Anasema anaitwa Geoffrey Shipela, leo hakuna malalamiko ya refa, magoli safi kabisa, ongereni Tabora United. I say of course ujumbe wako una make sense. Geoffrey Shefela, nimeuona kwa kiasi kikubwa namna ambavyo umeandika kulingana maybe na unajua ligi yetu ni moja kati ya ligi ambayo imekuwa na mwendelezo kwa kiasi kikubwa. Watu ambao walikuwa wanajaribu kuongea kuzungumza kwa kiasi kikubwa kwamba ni timu ambayo zinabebwa kwa sababu unazungumzia Simba, Azam, Yanga au ndio favorite teams ambao watu wengi walikuwa wanaamini kwamba zinabeba, lakini kwa kitu ambacho kimeonekana Chui ambaye anaitwa Chui, mwamuzi wa mechi ya leo ni moja kati ya mwamuzi ambaye amekuwa kwenye mwendelezo. Nasoro Chui tunamfahamu kwamba ni mwamuzi ambaye ni moja kati ya waamuzi ambao wamekuwa wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo kwa siku ya leo hakuna mtu ambaye anaweza kalalamika. Kwa hiyo ujumbe wako Geoffrey Sheffer ambao umesema kwamba leo hakuna malalamiko ya refa, magoli safi kabisa, hongereni Tabora United. I say ujumbe wako nimeupata. Anaitwa Vea Kamene. Vea Kamele anasema Yanga bila kubebwa ni boya tu, mwana Simba tangia 1966 ikiitwa Sunderland. Narudia ujumbe wake kwa nafasi ambayo umeipata kutuma ujumbe, na hii ni UhondoTV, lazima tupite na jumbe za wadau wote ambao mnazimimina hapa. Anasema anaitwa Vaeli Kamene, Yanga bila kubebwa ni boya tu, mwana Simba tangia 1966 ikiitwa Sunderland. Of course ni ujumbe ambao una make sense kwa kiasi kikubwa, nimeupata Vaeli Kamene. Anasema anaitwa Irene Sambo. Irene Sambo, Yanga mjifunze kunya, ana ujumbe unapotea. Anasema anaitwa Yanga, anasema anaitwa Irene Sambo, ameandika kwamba Yanga mjifunze kunyamaza, mdomo umewaponza. I say nimeupata ujumbe wako dada yangu Irene Sambo, endelea kumimina ujumbe wako. Anasema anaitwa Abel Clement, anasema football is a game of equal chance. Anaitwa Abel Clement, anasema football is a game of equal chance. Hiyo ni moja kati ya jumba ambao imekuwa sababu kwa kiasi kubwa. Anasema anaitwa Yusuf Simon, anasema Simba oye, kinachowaponza ni dharau, wanaingia na matokeo. Anaitwa Yusuf Simon, Simba oye, kinachowaponza ni dharau, wanaingia na matokeo. Of course inawezekana wanaingia na matokeo mfukoni, na kitu ambacho kinawaponza kwa kiasi kikubwa. Ujumbe wako nimeupata Yusuf Simon, endelea kumimina ujumbe, nitasoma kila ujumbe wa mdau yote ambaye anamiminisha hapa. Anasema anaitwa Lesafari Rukumani. Lesafari Rukumani anasema Mwamnyeto. Ndugu yangu umetisha, sawa, hamna noma. Anasema anaitwa GTG Media Production, anasema Yanga hii imefungwaje? Alafu mwishoni ameweka alama ya kuuliza. GTG Media Production anasema Yanga hii imefungwaje? Of course ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa inatrend sana ya mwanamuziki Harmonize, anasema kwamba Yanga hii unaifungaje, na ni kweli kitu ambacho kinatrend sana kwenye mitandao ya kijamii na imekuwa viral kwa kiasi kikubwa. Anasema anaitwa Esther Jamali, anasema Tabora shikamoo, leo mmenyosha mnaweza. Anaitwa Esther Jamali, Tabora shikamooni, leo mumeonyesha mnaweza. Of course ni kitu ambacho kimekuwa na mwendelezo kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa ni kama unbeaten fulani hivi, lakini kwa kitu ambacho mmekifanya Tabora United, of course mnaweza kwa kiasi kikubwa, naweza nikaungana na Esther Jamali. Lakini Esther Jamali tena ameandika kwa message nyingine, anasema Yanga ni Baka na Baka ni Yanga, hakika pengo lake binafsi nimeliona, sijui wengine mnasemaje. Anaitwa Esther Jamali, Yanga ni Baka na Baka ni Yanga, hakika pengo lake binafsi nimeliona, sijui wengine mnasemaje. Of course inaweza ikawa sahihi, lakini bado kuna watu ambao ni key players wakina Dickson Job ambao walikuwepo. Kwa hiyo bado naweza nikasema kwamba ujumbe wako una make sense kwa kiasi kikubwa. Anaitwa Rodiga Waziri. Rodiga Waziri anasema Rodiga toto la ubaya ubwela Tabora wamenifurahisha kweli, pongezi kwao. Anaitwa Rodiga Waziri, anasema Rodiga toto la ubaya ubwela Tabora wamenifurahisha kweli, pongezi kwao. Of course my brother, nimepata message yako na ni make sense kwa kiasi kikubwa. Endelea kumiminisha ujumbe wako hapa kupitia UhondoTV YouTube, tupo live. Anasema anaitwa GTG Media Production, amerudia tena anasema Yanga hii imefungwaje jamani, ameuliza kwa mara ya pili. Of course ni sahihi kwa ujumbe ambao umetuandikia. Anaitwa Julius Njagwano. Julius Njagwano anasema Anasema anaitwa Julius Njangwano, anasema Yanga mmeondoa mwiko nyuma, ili ligi yetu imekuwa bora sana. Of course ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, hicho kitu ambacho umekiandika ni sahihi, naungana na wewe 100%. Anasema anaitwa Isaac au Isaac John, anasema naitwa is I knowledge Johnny apatikana Kenya. Nimefurahi sana Yanga kufungwa. Nafikiri ni moja kati ya mdau wetu ambaye yupo pale katika nchi ya Kenya. Ametumia ujumbe ambaye anaitwa Isaac au Isaac John, umetumia ujumbe wako umefika kwa kiasi kikubwa. Nimefurahishwa na kitu ambacho umekiandika, endelea kumimina ujumbe wako nitausoma. Lakini mwingine anasema anaitwa Tomasiani Karua, Yanga vulao. Inawezekana my brother, hiki ni sijui ni Kifaransa sijui lugha gani, sijaelewa brother, ila endelea kumimina ujumbe wako nitausoma. Kila ujumbe nitausoma hapa, jumbe zote zikuwe 1000 lazima nipite nazo. Kwa wanangu mnao kwa kiasi kikubwa. Anasema anaitwa Baraka Rumagaza. Baraka Rumagaza anasema Yanga hii inafungwaje? Mungu si wa upande mmoja. Baraka Rumagaza, nipo Kahama. Of course Kahama nafikiri ni upande wa Shinyanga my brother, au kumeua sana Baraka Rumagaza. Kama wewe ni shabiki wa Simba basi endelea kupata kiburudisho, lakini kama ni shabiki wa Dar es Salaam Africans endelea kumimina ujumbe, lakini na Simba nakushauri mimina ujumbe wako, kwa sababu Uhondo ipo kwa ajili yako na nipo kwa ajili ya kusoma message zako ambao zinatirika zikiwa message 1000, mimi lazima nipite nazo katika siku kubwa leo. Anaitwa Thomas Karua amerudi tena, anasema na enjoy na Tabora United. Of course enjoy my brother, huu ndo ushindi na huu ndo mpira. Kwa hiyo endelea kuenjoy kwa kiasi kikubwa namna ambavyo unafanya, lakini namna ambavyo unadondosha ujumbe wako. Anasema anaitwa Las MC, naitwa Meli Amani, mimi nafurahi sana maana ndo midomo watafunga ubaya ubwela. Of course text yako nimeikubali sana, ngoja nirudie. Anasema Las MC, naitwa Meli Amani, mimi nafurahi sana maana ndo midomo watafungwa ubaya ubwela. Of course message yako nimeikubali kwa sababu ni moja kati ya message ambayo ina make content kwa kiasi kikubwa na nimekubali kwa kiasi hicho. Lakini anasema anaitwa Daniel Mokolo. Daniel Mokolo, ongera sana Tabora United kwa ushindi, Yanga ana timu. Sio kwamba timu anayo, anasema hana timu. It means kwamba Yanga pale hakuna timu ambayo ina kikosi kipana. Of course ni kweli Daniel Mkoro, nimekubali na maoni yako. Inawezekana kwa asilimia kama 50 hivi, kwa sababu kama key players wamekosekana na tumeona kwamba ni kikosi ambacho bado sio kikosi kipana. It means kuna maingizo mapya ambayo yanahitajika kuingiza. Kwa mfano kama Ibrahim Bacca hajawepo, Dickson Job hakuwepo, Shedrack Kiboka hakuwepo, unaona kwamba ni pengo ambalo limewasababisha kwa kiasi kikubwa. Anasema anaitwa Lesafari Lukman, my brother amerudi kwa mara ya pili. Anasema malizia kusoma Mwamnyeto ni boya kwani ni uongo. Sawa my brother, nimesoma message yako, haina shida, endelea kumimina ujumbe wako. Of course Mwamnyeto ni moja kati ya mchezaji ambaye yani tunasema we need to respect about him, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo of experience alionayo kwenye ligi, kwa sababu alishawahi kupita Coastal Union, sasa hivi yupo Dar es Salaam Africans, lakini kwenye timu ya taifa unaona kwamba ni key players. Kwa hiyo bado tumpe nidhamu yake ambayo anayo mpaka sasa hivi, inabidi tumheshimu kile kitu ambacho amekifanya, kwa sababu football ni kitu ambacho ni mchezo wa wazi. Anasema anaitwa Tuza. Anasema Asanasi Benedicto, mimi shabiki wa Yanga kindakindaki, wachezaji ni wale wale, ila ukweli utasema najua ujuma azikosi, tumekubali. Tuza anasema Atanasi Benedicto, mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki, wachezaji ni wale wale, ila ukweli utasema najua ujuma azikosi, tumekubali. Of course my brother ni sahihi kwa sababu Dar es Salaam Africans wachezaji ni wale wale, lakini maingizo mapya ambayo wameingia watu kama kina Chama, wakina Duke Abuya, unaona kwamba ni a lot of talents ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo my brother Tuza, naweza nikaungana na wewe lakini kwa asilimia kama 60 hivi, lakini asilimia 40 bado nitakuwa napingana na wewe kwa sababu kama wakina Chama wameingia, wakina Duke Abuya wameingia ambao ni ingizo jipya, wakina Junior Trusbareka wameingia, wakina Prince Mpume Oduba wameingia, bado nitakuwa na wasiwasi kidogo, lakini namna ambavyo umetuma message yako Tuza nimeikubali. Hasa na Benedicto, mimi shabiki wa Yanga kindakindaki, wachezaji ni wale wale, ila ukweli utasema najua ujuma azikosi, tumekubali. Of course my brother nimekubali na mimi. Anaitwa Tomasiani Kalua Bakula pilau ya Tabora. My brother, inawezekana sasa hapa afisa habari wa klabu ya Tabora United akikusikia, Christina Mwagara, semaji la wasemaji hapa nchini Tanzania, atakutumia hata pesa namna ambavyo umeandika ujumbe, na mimi nimekubali kwa kile kitu ambacho umekiandika. Narudia message yako kuisoma kwa nafasi ambayo umeituma. Unasema unaitwa Tomasiani Kalua, Bakula pilau ya Tabora. Haya, sawa my brother. Anasema anaitwa Jumapili Boniface, wameutaka sasa wakalie Mobeto, anamponza Aziz Ki. Of course my brother, kwa sababu Inawezekana ni sahihi kwa sababu ni story ambayo na yenyewe imekuwa inatrend kwenye mitandao ya kijamii, imekuwa viral kwa kiasi kikubwa, namna ambavyo watu wanajaribu kumzungumzia Stefan Aziz Ki na Hamisa Mobetto, lakini sidhani kama inaweza ika make sense, lakini bado naweza nikasema kwamba inawezekana, kwa sababu tunasema kwamba kwenye maisha ya mpira vitu kama hivyo vinatokeaga. Ndio historia za mpira tunazo, watu kama akina Neymar, maybe akina Raheem Sterling kipindi yupo Liverpool, kipindi yupo Chelsea, sijui kipindi sasa hivi yupo Arsenal, yuko wapi, Man City wapi, pote ambao wamepita. Ni moja kati ya scenario ambao zilikuwa zinawatoa wachezaji kwenye ile morali ya kucheza. Hata mimi ambao mpira nimeucheza, vitu kama hivyo waga vinatokeaga, lakini bado unaona kwamba ni kitu ambacho kinakuwa kinawatoa wachezaji maybe kwenye ile morali ya kupambana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo Jumapili Boniface, namna ambavyo wamesema kwamba wameutaka, inawezekana sahihi. Anaitwa Elisha Njawara Mupiambala, nipo Tunduma. Safi kubebwa ubebeki, mvua kubwa hiyo na enjoy. Anaitwa Elisha Njawara Mupiambala, nipo Tunduma. Safi kubebwa ubebeki, mvua kubwa hiyo na enjoy. Of course nimekupata brother. Message yako nimeielewa kwa kiasi kikubwa, namna ambavyo umetuma ujumbe wako na nimeusoma kwa kiasi kikubwa, nimeutendea haki. Endelea kuminisha ujumbe wako, nitasoma hata message kama ni 1000. Lakini anaitwa Thomas Kalua, my brother, amerudi tena. Anasema ubaya ubwela, ubaya ubwela, umerudi umerudi. Umeua sana my brother Thomas Kalua, tupo pamoja. Anasema anaitwa Julius Evans, anasema inapofungwa Yanga na ela auna ni hatari. I say wadau mnatisha kwa kiasi kikubwa. Anasema anaitwa Julius Evans, anasema inapofungwa Yanga na ela hauna ni hatari. Alafu mwisho amemaliza ni hatari. Julius Evans my brother, nimefurahishwa na kitu ambacho umekiandika. Anasema anaitwa Jumapili Boniface, amerudi tena my brother. Anasema wakiacha urozi watashinda. Sijui urozi ni nini my brother, ungenifafanulia kwa kiasi kikubwa ili mimi nikaelewa kwa kiasi hicho. Lakini anasema anaitwa Thomasian Karua my brother, amerudi kwa mara ya pili. My brother unaua sana brother, nimetisha. Anasema mbona asema ana kikosi kipana vipi leo? Haya tena anasema anaitwa Thomas Karua, anasema salama kwako mtangazaji. Mimi niko vizuri kwa 100%, mtaji ninao kwa sababu tunasema afya ni mtaji namba 1 kwenye maisha. Kwa hiyo to me nipo vizuri kwa 100%, sijajua kwako Thomas yani Karua my brother. Anasema anaitwa Isaac John, amerudi. Huyu ni mmoja kati ya mtu ambaye anatokea nchi ya Kenya kama alivyosema hapo awali. Anasema kaka, naitwa Isaac John, Yanga ikibebwa ndo wanafungwa na pia wana mdomo sana. Of course nimekuelewa Isaac John. Lakini anasema anaitwa Mangi Joshua, Yanga leo mmerogwa wapi? Of course, inawezekana. You never know kwenye football anything can happen. Anasema anaitwa Godfrey Samuel, anasema kuna watu walishakoswa timu ya kushabikia leo. Anasema ujumbe unapotea potea, ngoja niutafute na urudia tena my brother, nimeupata. Anasema Godfrey, anaitwa Godfrey Samuel, anasema kuna watu walishakoswa timu ya kushabikia leo wamepata, aya laleni usingizi. Aya bana, wewe inawezekana ni shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Africans, lakini anasema anaitwa Simon Elia from Rock City, nafikiri ni Mwanza. Anasema Simon Elia from Rock City, anasema salute kwa Tabora United, wamewakilisha chura kwenye maji ya moto. I say my brother, inawezekana ni sahihi, lakini anasema anaitwa Jackson Simon pia, anasema nikiwa pande za Kenya, shabiki la Simba Sports Club, taarifa imetufikia huku, mwenzio nimetulia zangu na naimba nyimbo ifi Yanga atafungwaje? Narudia ujumbe kwa faida ya mtazamaji. Anasema anaitwa Jackson Simon, anasema nikiwa pande za Kenya, shabiki la Simba Sports Club, taarifa imetufikia huku, mwenzio nimetulia zangu naimba nyimbo hivi Yanga hii utaifungaje au atafungwaje? Umeua sana Jackson Simon my brother from pale Kenya. Lakini anaitwa Alibeto Kanyunyuguzo, anasema Yanga amepigaje hapo? Of course ndugu yangu umeanza mambo ya misomisondo, inawezekana ni sahihi kwa kiasi kikubwa namna ambavyo umeandika. Lakini anasema anaitwa Resafari Lukuma, nipite kwa chapuchapu, anasema kama vipi basi Yanga wamlipe mganga wao, maana huenda anadaiwa na mganga, maana wengi tunaumia. Safi sana Safari Lukuma. Anasema anaitwa Galatia 24, kawaida labda watajifunza kupunguza midomo. Safi sana Galatia 24. Anasema Festo Cheche, anasema asante sana Tabora United Au vyura mpaka waseme nipo Sumbawanga. Kaka naitwa Festo Cheche. Of course nimekupata ndugu yangu Festo Cheche. Anasema naitwa Godfrey Samuel, anasema Chula ni Yanga ulishashindwa kutufunga, umebakia kusherekea harusi za wengine, subiri na mwezi wa tatu ndo tutakutana tu. Anasema naitwa Jackson Rupembe, naitwa Jackson kutoka Mafinga. Yanga hapana kitu kabisa. Kapigaje hapo? Endelea kutuma message yako, nitapita nazo hata zikiwa ni 1000. Hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa kiasi kikubwa. Na wapata sana wakina Jackson, Alberto Simon, pia tuko pamoja na Mangi Joshua kutokea pale Kenya, au unaweza ukasema Kenya kwa kiasi kikubwa. Of course wadau namna ambavyo wametuma ujumbe kwangu mimi naweza nikafurahisha kulingana maybe na message zao, kwa sababu tunafahamu Tabora United ni timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali ni timu ambayo imetoka kushinda mechi mbili mfululizo, lakini this time around nakutana na Dar es Salaam Young Africans, timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo, lakini the best consistency, kwa sababu tunaamini kwenye mpira kama una ile winning mentality ni moja kati ya mbinu ambayo inaweza ikaisaidia timu kuipush kwa kiasi kikubwa kuweza kuisaidia kupata ushindi. Lakini Tabora wachezaji walionao wakina Masalanga, wakina Chikola, wakina Makambo, wakina Yakuba Sonye, unao kama ni a lot of talents, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wachezaji ambao wanaweza kaisaidia timu kuipush kwa kiasi kikubwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo to be honest kwangu mimi unaweza ukasema kwamba nimeenjoy kwa kile kitu ambacho maybe watu wengi walikuwa wanaamini kwamba kingetokea, kwa sababu Tabora walikuwa wanakuja kama second team, lakini Dar es Salaam Young Africans walikuja kama first team, na ni kweli kwa sababu kwenye swala za mpira wa miguu tunasema kwamba first team yes anakuwa na possibility kubwa ya kuweza kushinda mchezo au kuwin game, lakini bado inabidi umpe nafasi hata yule mtu ambaye anakuja kama second team au timu namba 2 kwenye mchezo, na mwenyewe ana nafasi kubwa au ana possibility kubwa ya kuweza kuwin game, na ndio kitu ambacho kimetoka katika siku kubwa ya leo. Kwa hiyo kwa Tabora United kupata ushindi wa goli 3-1 bado unaona kama ni kitu ambacho kimewapush kwa kiasi kikubwa, kimewapa maybe kama mentality ya kufikia zaidi maybe kuelekea mchezo ambayo inafuata. Lakini talking about Dar es Salaam Young Africans, na yenyewe ni timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo, timu ambayo imekuwa kwenye ubora wa hali ya juu, lakini among of the international classic players walionao wakina Aziz Ki, wakina Pacome, wakina Dube, wakina Chama, unaona kama ni playmakers ambao wana uwezo mkubwa, lakini ubunifu ambao wamekuwa nao kwenye robo tatu ya kiwanja, unaona kwamba nafasi ambazo wanazipata wanajaribu kuzitumia kwa kiasi kikubwa, na ni kitu ambacho kina favor. Lakini angalia kwenye eneo la goalkeeping, wana mtu kama Diarra, goalkeeper ambaye amekuwa kwenye mwendelezo, super international goalkeeper kabisa kutoka katika taifa la Mali, bado unaona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akaipush timu kwa kiasi kubwa, lakini unaona kwamba ni goalkeeper wa kisasa, kwa sababu kwenye mpira wa miguu tunasema kwamba this is 11th out of the player. Ni goalkeeper wa kisasa ambaye ana uwezo mkubwa, goalkeeper ambaye anaweza akaisaidia timu kwa kiasi kubwa kuipush, anajua namna gani ambaye anaweza akatumia footwork, lakini bado unaona inaweza ikampa nafasi ya kuweza kupambana zaidi. Kwa penalty ambayo amekosa Stefan Aziz Ki, kwangu mimi naweza nikasema na yenyewe ni moja kati ya sababu kubwa ambayo imewatoa kwenye morali wachezaji kuweza kucompete kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kipindi anakosa penalty Tabora walikuwa wanaongoza, walikuwa na goli 1 kwa 0 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, lakini Aziz Ki anakosa ule mkwaju wa penalty, inawezekana Tabora sasa imewapa kama nguvu ya kuweza kustruggle, na ndio maana kipindi cha kwanza wanapata ushindi wa goli 2, lakini kipindi cha pili tena wanarejea mchezoni wanapata goli 1, almost magoli 3-1. Clement Mzize pia na mwenyewe amefunga, lakini bado unaona kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa anahitaji kutengeneza nafasi kwa kiasi kikubwa. Kwa Dube naweza nikasema kwamba ni fluke ambayo imetokea, au tunasema ni transition period, kwa sababu kwenye mpira wa miguu tunasema kwamba transition period kama hakuna timu ambayo ipitie kwenye sababu kama hizo. Timu inaweza ikapitia kwenye changamoto mbalimbali, lakini bado unakuwa unaona kwamba ni timu ambayo imejiseti kwa kiasi kikubwa. Kwa to be honest, bado unaona kwamba ni game ambayo ilikuwa ni ushindani kwa kiasi kikubwa, lakini niwapongeze hata nidhamu ambao wamekuja nayo Tabora. Hicho ndio kitu ambacho maybe tungepaswa kukizungumza kwa kiasi kikubwa, lakini bado ulikuwa unaona ni timu ambayo imejiseti kwanza kwenye eneo la goalkeeping. Inabidi umpe sana the best credit mtu kama Masalanga, goalkeeper wa klabu ya Tabora United, goalkeeper ambaye amekuwa kwenye mwendelezo, lakini wakina Chikola, wakina Shafi, wakina Yakuba Sonye, wakina Ebeneze Tile Makambo, bado ulikuwa unaona wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo to be honest kwangu mimi naweza nikasema kwamba moja kati ya game ambayo imekuwa ya ushindani kwa kiasi kubwa msimu huu, na mimi Aidan Njema the best presenter wa UhondoTV, naweza nikasema kwamba mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tabora United Bonge moja la game ambao alijawahi kushuhudiwa ndani ya msimu 2024-2025. Kwangu mimi binafsi namna ambavyo nimeona, kwa sababu nimejaribu kuchukulia ile scenario ambayo Dar es Salaam Young Africans walikuwa hajapoteza ukitoa ule mchezo dhidi ya Azam FC, kwa sababu ni timu ambao almost mchezo 52 51 ilikuwa haijapoteza kwenye mashindano yote, lakini michezo miwili dhidi ya Azam wanapoteza, dhidi ya Tabora United wanapoteza. Kwa hiyo kikubwa inabidi tuwapongeze hata viongozi wa Tabora namna ambavyo wameendea mchezo, lakini bado unaona kwamba kazi kubwa ambayo ameifanya hata kwenye issue nzima ya management ya afisa habari ambayo tunasema kwamba ni afisa habari wa klabu ya Tabora United ambaye ni Christina Mwagaa, namna ambavyo amejaribu kuipush team lakini kuitolea maybe kama motivation au hamasa, bado ulikuwa unaona kama ni vitu ambavyo vinamlipa kwa kiasi kubwa, lakini namna ambavyo amejaribu kutengeneza maybe fan base, unaona kwamba ni kitu ambacho kimemlipa. Kwa to be honest, naona Tabora United kuna kitu ambacho wanacho cha kujisifia, namna ambavyo wamepata matokeo mbele ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa mara nyingi katika ligi ya Tanzania Bara, NBC Premier League I mean, bado kuna kitu ambacho inabidi tuwasifie kuanzia kwenye eneo la technical bench, eneo la management, afisa habari pia, wachezaji pia, ni watu ambao tungewasifia kwa kiasi kikubwa namna ambavyo wamefanya, inabidi tuwasifie. Anasema anaitwa Jackson Rupembe, naitwa Jackson kutoka Mafinga, Yanga hapana kitu kabisa, kapigaje hapo Saidi kwa kupitia chapuchapu. Naitwa Juma nikiwa kisiwani Nyuni, ikiwa Nsumia kwa matokeo ya leo. Yohana Singu Singu, ongera Yanga, wanajitahidi sana kuitafuta nafasi ya pili. Of course ni sahihi kwa sababu mpaka sasa hivi ana pointi 24, Simba Sports Club anashika nafasi ya kwanza ana pointi 25, Singida Black Stars pia anashika nafasi ya tatu na pointi 23, na nili Fountain Gate FC nafasi ya tano na pointi almost 15, lakini pia na timu ambayo inashika nafasi ya tano ni na nafasi ya sita ni Tabora United ambayo amepata ushindi dhidi ya Dar es Salaam Africans. Lakini anaitwa Gideon Lenina, saruti kwa Tabora United kuwanyosha Yanga magoli. Elisha tena amerudi anasema Yanga wamesajili timu ya kuifunga Simba, hawakujua kuwa ipo Tabora United ilisajili timu inayokuwa bora, penalties nyepesi sana, au kisa Tabora United mkongoto Jangwani umekolea. Of course ni sahihi my brother, inawezekana ni ujumbe ambao una make sense. Anaitwa Jackson Simon, mtangazaji, ongera kwako pia maana umeua mani bila shaka maswali, wewe ni mnyama Simba oe. Of course ni sahihi, lakini nimeua, lakini kwenye issue nzima ya ushabiki hapo Jackson Simon siwezi kubaliana na wewe, lakini kwenye kuwa na support namna kitu ambacho umekiandika. Ila mimi of course timu yangu ni Mtibwa Sugar kama inavyojulikana, na timu ya taifa ya Tanzania na Arsenal the Gunners. Hizo ndio timu zangu tatu, Taifa Stars au timu ya taifa ya Tanzania, Mtibwa Sugar na Arsenal the Gunners pamoja na the Blancos Real Madrid, almost timu nne ambazo nashabikia. Kwa hiyo hapa Bongo timu yangu ni Mtibwa Sugar ambayo ipo championship. Kwa hiyo Yanga bado nafasi wanayo kwa sababu tarehe 21, kwa sababu ligi inaenda break kwa kiasi kubwa kupisha kwenye ile michuano ya kufuzu AFCON 2025 pale nchini Morocco, ambao timu ya taifa Tanzania itakuwa na mechi mbili kati ya Ethiopia pamoja na Guinea. Kwa hiyo wanapisha maybe ile international breaks kuweza kupisha kwenye ile michuano ya kufuzu michuano ya AFCON 2025 pale nchini Morocco. Lakini bado wana nafasi kubwa sana kwa sababu mchezo ambao unafuata wanacheza dhidi ya Fountain Gate FC, moja kati ya timu na yenyewe ambao imekuwa kwenye mwendelezo. Angalia watu kama kina Edgar William, kuna Selemani Mwalimu, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, kina Shafi Batambuze, wakina kina Kimbwa. Kwa hiyo timu ambayo wanaenda kukutana nayo basi unaona kwamba ni timu ambayo imesheheni mastaa wengi, lakini na yenyewe ni timu ambayo inapita kama vile kwenye transition period, namna ambavyo imeanza, lakini namna ambavyo inajaribu kucheza this time around, unaona kwamba ni timu ambayo inajitafuta, lakini bado wanacho kitu cha kujiuliza tarehe 21 kuweza kucompete kwa kasi kubwa, kwa sababu the first factor wanaangalia hata mpinzani Simba Sports Club ambapo mpaka sasa hivi na point 25, ambao na Simba mchezo unaofuata anacheza dhidi ya Pamba, lakini Yanga mchezo ambao unafuata wanacheza dhidi ya Fountain Gate FC. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni moja kati ya mechi ambao itakuwa ushindani kwa kiasi kubwa, lakini kwangu mimi naona mwalimu wao Miguel Angel Gamondi, mwalimu ambaye anatoka taifa la Argentina, bado anacho kitu cha kuuliza kwamba kitu gani ambacho anaweza akakifanya, anaweza akaisaidia timu kwa kiasi kubwa kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini bado unampa nafasi kwa sababu tunaamini kwenye mpira wa miguu lolote linatokea. Hakuna timu ambayo imeumbiwa kushinda, lakini hakuna timu ambayo inajua kwamba anaingia uwanjani maybe kushinda au kusurua au kufungwa. So you never know kitu ambacho wamekiachieve, inawezekana wenyewe wakishukuru kwa sababu hawajatengeneza maybe clean sheet, kwa sababu Amewaharibia clean sheet Tabora United kwa sababu 3-1 unaona kwamba ni matokeo ambayo yes ya watu walikuwa hawatarajii, lakini tunasema kwamba ni big story Tabora kuweza kumfunga Dar es Salaam Young Africans. Kwa kwangu mimi naona ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa wa kupishana, mchezo ambao ulikuwa unapigwa katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Uchambuzi yakinifu Aidan Jeremiah the best presenter, lakini bado unaona kwamba ni game ambayo kwangu mimi yani naweza nikasema kwamba nimefurahishwa na kitu ambacho yani Tabora wamekifanya, lakini Yanga pia ambacho wamekifanya, kwa sababu ni timu ambayo kwangu mimi nafikiri ilikuwa haijapoteza kutoa mchezo wa Azam, lakini Tabora pia na wenyewe inabidi tuwasifie, lakini Yanga pia inabidi tuwasifie. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kwamba ni asilimia 50-50. Kikubwa endelea kunidondoshea komenti yako hapo mtazamaji wa UhondoTV. Nitasoma kila ujumbe ambao utaendelea kumimina hapa, hata ikiwa ni message 1000 au message 2000, mimi lazima nipite nazo hapa. Kama una swali lolote ambalo unataka kuuliza, wewe dondosha ujumbe wako hapa, mimi lazima niupitie, kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye nimebobea kwenye issue nzima ya football. Niko hapa Aidan Jeremiah the best presenter wa UhondoTV, bado nipo. Kama ni ujumbe ambao unahusiana na Simba, mimi naweza nikaupiga Fountain, na upiga Mtibwa, na upiga Dar es Salaam Young Africans, na upiga Tabora United, na upiga msimamo wa ligi, na upiga ikiwa hata Ulaya napiga pote, kila sehemu ambapo napiga, Brazil wapi napiga. Endelea kumiminisha ujumbe wako hapa UhondoTV, nitapita na ujumbe wako. Kama ujumbe ambao anasema Elisha, anasema Yanga wamesajili timu ya kuifunga Simba, hawakujua kuwa ipo Tabora United, sajili timu inayokuwa bora, penalty nyepesi sana, au kisa Tabora mkongoto Jangwani umekolea. Of course Elisha, kulingana na ujumbe wako namna ambavyo umeutuma, naweza nikasema ilikuwa clear penalty, kwa sababu tunaamini kwamba Pacome amefanyiwa madhambi. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa maybe kwenye runners, alikuwa anakimbia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa ameshafika kwenye opposition penalty box, na tunaamini kwamba mchezaji akishafika kwenye penalty box kuna asilimia kubwa ambao inabidi umprotect kwa kiasi kikubwa. Hata ukimgusa kidogo, basi kuna almost possibility kama asilimia 92 ya kuweza maybe kuwa penalty. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea ndani ya penalty box ya klabu ya Tabora United, kwangu mimi naweza nikaungana na mwamuzi Nasoro Mchui ambaye ametoa yale maamuzi. Kwa hiyo sidhani kama kuna utashi wote au kuna utata wote kwenye ile scenario ya penalty ambayo imetokea. Of course imetokea, lakini bado Stefan Aziz Ki ameshindwa kuwapatia maybe goal Dar es Salaam Young Africans angalau goli la machozi kipindi cha kwanza. Na ni moja kati ya scenario ambayo imekuwa kama the bad reaction kwa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans, technical bench, mashabiki kwa ujumla, kwa sababu ni timu ambayo walikuwa wanaamini kwamba kama wangepata ile nafasi basi ingewaboost kwa kiasi kubwa kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini tunasema kwamba ni a part of football, ni sehemu ya mpira, kwa sababu kukosa mkwaju wa penalty, yapo majina ya mastaa ambao wanakosa mikwaju ya penalty, angalia kama wakina Leon Andrea da Pulga Messi, wakina Cristiano Ronaldo, wakina Mbappe, wakina Neymar, wote wakina Chama wanakosa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ni scenario ya mtu kama Stefan Aziz Ki kukosa mkwaju wa penalty, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameumbiwa maybe kushinda penalty zote. Wapo wakina Hazard ambao walikuwa na uwezo mkubwa kwenye issue nzima ya upigaji wa penalty, wakina Michael Owen, wakina Paul Scholes, wakina Wayne Rooney, lakini bado ulikuwa unaona wanashindwa kufunga mikwaju ya penalty. Kwa hiyo kuna muda ambao unaweza kuwa na bahati ya kushinda mikwaju ya penalty, lakini kuna muda ambao inaweza ikawa kama gumzo kuweza kushinda mkwaju wa penalty. Kwa hiyo kwangu mimi, to be honest, nafikiri kushindwa penalty ni sehemu ya mchezo, kwa sababu kuna mtu ambaye ajui bora Stefan Aziz Ki, mmoja kati ya mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo kwa kiasi kikubwa, mchezaji ambaye anajua namna gani ambavyo anaweza akafunga, lakini bado kile kiwango ambacho maybe alianza nacho kwenye msimamo wa ligi au mwanzoni mwa ligi, unaona kwamba mchezaji ambaye hajawa yule ambaye tumemzoea Stefan Aziz Ki wa kuanzia 2022, 23, maybe 21, yule ambaye alikuwa anajaribu kucompete kwa kiasi kikubwa, lakini kwa msimu huu bado naona inawezekana anajitafuta, lakini maybe ni mchezaji ambaye anapitia kwenye transition period ambayo tunasema kwamba ni kipindi cha mpito, kwa sababu kwenye mpira wa miguu moment kama hizo of course zinatokea. Kwa hiyo you never know. Kwa Stefan Aziz Ki namna ambayo amekosa mkwaju wa penalty, kwangu mimi siwezi kumlaumu kwa kiasi kubwa, lakini anasema anaitwa Jackson Simon, mtangazaji, hongera kwako pia maana umeua. Sawa, nimeupata ujumbe wako Jackson Simon my brother. Anasema anaitwa Munira Yahaya, Aziz Ki na wenzake wachinjwe wote Christmas. Anaitwa Munira Yahaya, anasema Stefan Aziz Ki na wenzake wachinjwe wote Christmas. Of course sijajua wewe ni shabiki wa timu gani, ndugu yangu Munira Yahaya. Kama wewe ni shabiki wa Simba basi utakuwa unafurahishwa na kitu ambacho kimetokea. Kama wewe ni shabiki wa Yanga utakuwa umesikitika kwa kitu ambacho kimetokea. Kwangu mimi naweza nikasema kwamba Stefan Aziz Ki na wenzake, sijajua wenzake ni nani sasa hapo, kwa sababu kuna wachezaji ambao wameonyesha the best performance. Angalia mtu kama Sure Boy. Sure Boy tunafahamu uwezo ambao amekuwa nao na ndio maana amekuwa man of the match wa mchezo wa leo. Kwa hiyo inabidi tumsifie kwa kile kitu ambacho amekifanya, lakini bila kumsahau mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto na mwenyewe amekuwa kwenye maendelezo. Aucho japokuwa alikuwa anacheza kwenye eneo la defensive, eneo la ulinzi, anatumika kama sweeper, lakini bado unaona kwamba kuna nafasi ambazo alikuwa anajaribu kuwapush kwa kiasi kikubwa. Watu kama kina Nixon Kibabage walikuwa na uwezo mkubwa wa kucompete kwa kiasi hicho. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni kitu ambacho kimekuwepo kwa kiasi kikubwa, lakini namna ambavyo watu ambao wamejaribu kuonyesha performance kwao, kwa Munira Yaya, namna ambavyo umetuma ujumbe wako, mimi naweza nikakusupport kwa kiasi kikubwa. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na mwenyewe ameweza kupublish hapa taarifa yake kwenye peji yake. Ameweza kuandika ujumbe kuhusiana na mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tabora United baada ya kutamatika kwa klabu ya Tabora United kupata ushindi wa mabao 3-1 against Dar es Salaam Young Africans. Anasema pongezi kwa Tabora United kwa ushindi wenu dhidi ya Yanga katika mchezo wa ligi kuu. Ninyi na klabu zote washiriki mnaipa ligi hii thamani inayovutia uwekezaji kibiashara na ajira na yenye mvuto wa kipekee katika ukanda huu wa Afrika. Endeleeni kutoa burudani kwa mamilioni ya Watanzania ndani na nje ya nchi. Narudia ujumbe wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo ameandika ujumbe wake kupitia kwenye peji yake. Anasema pongezi kwa Tabora United kwa ushindi wenu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa ligi kuu. Ninyi na klabu zote washiriki mnaipa ligi hii thamani inayovutia uwekezaji wa kibiashara na ajira na yenye mvuto wa kipekee katika ukanda huu wa Afrika. Endeleeni kutoa burudani kwa mamilioni ya Watanzania ndani na nje ya nchi yetu. Maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo ameandika naweza nikamsapoti kwa 100% kwa sababu ni ligi ambayo imekuwa ya mvuto, lakini ni ligi ambayo imekuwa ya ushindani. Kila mtu anafahamu kwamba ni ligi bora kabisa, ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo bado unaona kwamba maneno ya mama ambayo ameyapublish au ambayo ameandika yana make sense, na mimi naungana naye kwa 100% kwa kile kitu ambacho amekiandika, kwa sababu tunafahamu ligi yetu ni ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, lakini uwekezaji ambao umeongezeka, maybe hamasa ambayo anaitoa ya maybe kwenye michezo ya kimataifa, Dar es Salaam Africans kwa anacheza, lakini timu ya taifa inacheza, Simba inacheza, Azam whatever the case, na kabla haijatolewa bado ulikuwa unaona kwamba ni timu ambao zilikuwa zina uwezo mkubwa wa kucompete kwenye ligi. Kwa hiyo kile kitu ambacho amekiandika kwangu mimi naweza nikamsupport na ungana naye kwa 100%. Lakini of course ni game ambayo imekuwa ushindani kwangu mimi, siwezi kulaumu maybe kitu ambacho wamekifanya Dar es Salaam Young Africans, kama maoni ya wadau, namna ambavyo wanajaribu kutuma maoni yao, namna mchezo ambao umekuwa tight katika upande wao, lakini tunabidi tukubali kwamba ni sehemu ya mchezo. Inabidi tukubali kwamba kwenye mpira wote linaweza likatokea kwa kiasi hicho, kwa sababu hakuna timu ambayo imeumbiwa kushinda, hakuna timu ambayo mechi zote itashinda. Kuna muda utapata nafasi, kuna muda utapoteza nafasi. Kwa hiyo ni game ambayo ilikuwa ni ushindani kwa kiasi kikubwa, lakini bado naiona nafasi ya Dar es Salaam Africans kuweza kupambania maybe ubingwa wa NBC Premier League 2024-25, lakini Simba pia na wenyewe bado naona kwenye hiyo nafasi au kinyang'anyiro cha kuwania ubingwa. Azam pia bado nawapa nafasi, wanaweza kucompete kwa kiasi kubwa kwa sababu ni timu ambayo imekuwa kwenye mwendelezo. Singida Black Stars of course na wenyewe wanaweza, japokuwa kwenye mechi tatu hizi bado unaona kama ni timu ambayo ina silaha, kwa sababu mchezo ambao unafuata wanacheza dhidi ya Azam. Kwa hiyo hiyo ndio inaweza ikawa maybe taswira halisi ya kujua kwamba timu ipi ambayo inaweza ikachukua ubingwa kwa kiasi kubwa kulingana maybe na mwendelezo ambao umekuwepo. Lakini to be honest ni ligi ambayo imekuwa ya ushindani, kwa sababu ni nadra sana kuona mid table teams au timu za kawaida kama hizi na compete mbele ya timu kubwa au mbele ya giant team kama Dar es Salaam Young Africans, kama Simba. Na leo tunazungumzia Yanga wamefungwa dhidi ya Tabora United kwa sababu ni timu ambayo maybe watu wengi walikuwa waamini kwamba inaweza ikaonyesha ile wonders, lakini imeonyesha maajabu ya mpira na tunasema kwamba ni football can happen, na kweli kimetokea. Lakini unaona watu wanazungumzia kwa kiasi kikubwa maybe mchezo ambao ulipita hata zidi Simba zaidi ya Mashujaa. Simba na wenyewe walistruggle mpaka dakika ya mwisho, almost dakika 96 na dakika 97, goli la Desi Steven Mukwala anafunga. Lakini hiyo inajaribu kukutambulisha kwamba ni ligi ambayo ni ya zamani, lakini ligi ambayo ina ushindani kwa kiasi kikubwa kwenye ligi yetu ambayo tunasema ni NBC Premier League, ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo bado naona kwamba ni Maybe ni utashi ambao umekuwepo kwenye ligi, lakini ambao tunasema kama ligi ni marathon, hicho ni kitu ambacho bado maybe kinawatatiza sana timu kubwa kama Simba, kama Yanga, kama Azam kuweza kucompete kwa kiasi kubwa, kujua timu ipi ambayo inaweza ikachukua ubingwa, kwa sababu kwenye msimamo wa ligi imekuwa tight kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Simba wanaongoza na pointi 25, Yanga nafasi ya pili pointi 24, Azam pia wanafuatia, Singida Black Stars the same, Fountain Gate FC wanafuatia, Tabora United wanafuatia, Mashujaa na wengine wanakuja, lakini kwenye relegation zone au kwa timu ambao zinawania kushuka daraja, watu kama kina Ken Gold, wakina Pamba Jiji, wakina Kagera Sugar, unaona kwamba ni timu ambao bado zimeanza kutoka kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Tabora anapata ushindi, lakini Kagera Sugar pia alipata ushindi dhidi ya Dodoma Jiji, Pamba alipata ushindi dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo unaona kwamba ni ligi ambayo imekuwa ya ushindani, yani hakuna kwamba mechi hii kwamba ni timu ipi ambayo tunaweza tukaitambua kwamba inaweza ikapata point 3 direct kabisa. Hiyo inaweza ikakupa ukakasi au ugumu kwa kiasi kubwa kutambua kwamba ni timu ipi ambayo inaweza ikapata ushindi kwenye game yote ile ambayo inaiendea, kwa sababu kwa mfano kama mchezo wa leo is the same scenario kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba ya Tabora United inaweza kupata ushindi wa goli 3. Kila mtu alikuwa anaamini kwamba Dar es Salaam Young Africans anakuja kama first team na ana possibility kubwa almost ya asilimia kama 75 anaweza akawin game, na mimi nilikuwa nawapa kama asilimia 65 hivi, lakini kwa kitu ambacho kimetokea ni wonders of football, ni maajabu kwenye mpira wa miguu, lakini bado naona kama maajabu yanatokea kwa sababu zipo historia za mpira wa miguu, mid table teams au underdog teams au second team au teams za kawaida waga zinapata nafasi maybe ya kuweza kushinda kulingana maybe na uwezo ambao wanao, lakini na maandalizi ambao wanakuwa nayo kwa kiasi kikubwa, unaona kwamba ni timu ambazo zinakuwa zina uwezo kwa kucompete kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kwangu mimi, to be honest, na furahishwa na kile kitu ambacho wamekifanya Tabora United, lakini bado na wasifia Dar es Salaam Young Africans kwa kitu ambacho wamekifanya, kwa sababu ni timu ambayo imecheza, imepoteza magoli 3-1, lakini inabidi uwasifie kwa kiasi kubwa kwa sababu ni timu ambayo haikuwa na key players, potential players ambao wana uwezo mkubwa, wakina Ibrahim Bacca, wakina Dickson Job, wakina Chadrack Boka, wakina Toula Yao Kouassi, among of the best key players ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini hakuwepo katika mchezo wa leo. Lakini angalia rotation ambayo ameifanya Miguel Angel Gamondi golini pale, amemwanzisha mtu kama Diarra, lakini wakina Nickson Kibabage wameanza, wakina Dennis Nkane miongoni mwa wachezaji ambao wamefanyiwa rotation kwa muda mrefu sana. Angalia mtu kama Shiani ambaye ametoka kipindi cha kwanza, lakini angalia mtu kama kina Lydia Aucho anarudi kwenye eneo la defensive kuweza kuzuia. Bado unaona kama ni timu ambayo ilikuwa inajaribu kama vile kujitafuta kila maeneo, kwa sababu hata wakina Stefan Aziz Ki, wakina Max pia Nzengeli, kuna muda ilikuwa inawalazimu warudi chini au warudi katika eneo la chini kuweza kukaba, kuwasaidia watu kama kina Lydia Aucho, kwa sababu sio natural position ambao wanakuwa wanazoea kwamba mimi nipo katika position ipi, nipo katika natural position ipi ambao naweza nikacompete kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo to be honest, bado ulikuwa unaona kwamba Dar es Salaam Young Africans kwa mchezo ambao wameonyesha, kwangu mimi siwezi kushangaa kwa kiasi kubwa namna watu ambao wanasema kwamba ni big story, lakini bado ulikuwa unaona kwamba ni timu ambayo haikuwa na wale wachezaji ambao ni mastar au tunasema kwamba ni regular starter ndani ya kosi ya Tabora United. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ambayo tungewasifia hata wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans namna ambavyo wamejaribu kujitahidi, lakini namna ambavyo wamejaribu kupunish yale maeneo ambayo walikuwa wanajaribu kama nafasi wakizipata wanaweza kaitengeneza ikawa bora zaidi, kwa sababu backup ya mtu kama Chadrack Boka, backup ya mtu kama Attohoula Yao Kouassi, backup ya mtu kama Dickson Job, Ibrahim Bacca, wachezaji ambao hawakuwepo, unaona kwamba bado kuna mapengo makubwa ambao yalikuwa yanaonekana, na ndio maana watu kama kina Shafi, wakina Makambo, wakina Yacouba Songne, wachezaji wa Tabora United wametumia yale madhaifu ambao wameyaona. Na mwanzoni nimesema kwamba moja kati ya nguzo kubwa kwenye mpira wa miguu au the best factors ya mpira wa miguu ni mwalimu kuweza kujua determination ya kutambua kwamba mpinzani madhaifu yapi ambayo anayo, lakini kumfanyia game approach kabla ya mchezo ambao haujachezwa au haujatamatika. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza kumsaidia. Kwa technical bench ya Tabora United naweza nikasema kwamba ni moja kati ya kitu ambacho kimewasaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuwapush wachezaji wa Tabora United, lakini kuaminisha kwamba hii game inawezekana mkapata ushindi, ikishindikana basi point 3. Lakini first priority kwangu mimi naamini ilikuwa ni kupata ushindi kulingana na yale madhaifu ambao Dar es Salaam Young Africans walikuwa nayo, lakini ya key players ambao wamewakosa katika mchezo wa leo, na ndio maana imempa room kubwa sana ya kufikia Miguel Gamondi kwamba kitu gani ambacho anaweza akakifanya, kwa sababu amefanya substitution almost wachezaji wote watano wameisha nje. Kwa hiyo bado ulikuwa unaona kwamba imempa kama changamoto kubwa sana ya kuweza kufikiria au ya kufanya kwamba kitu gani ambacho anaweza akakiboresha, lakini kitu gani ambacho anaweza akakiprove kwa kiasi kubwa kuweza kuisaidia maybe timu yake kupata ushindi. Lakini kuanzia almost dakika kama ya 90 hivi Unaona kwamba ni timu ambayo ilikuwa inajaribu kupata kupambana kwa kiasi kubwa kuslago, kwa sababu Clement Mzize amefunga dakika 94. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa anajituma kwa asilimia 100 kwamba maybe yote kwenye football inawezekana. Dakika 8 ambazo zimeongezwa kufungwa goli dakika 94, alikuwa anajitahidi maybe goli 2 au goli 3 zinawezekana zikatokea na ikawa the best comeback ambao maybe ingewashangaza watu wengi, na sasa hivi ningekuwa nazungumza kitu kingine kulingana maybe na the best comeback ambayo ingetokea. Lakini overall, to be honest, to be real, ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ushindani, mchezo ambao ulikuwa mgumu. Tabora United wameonyesha ushindani competitive ambao tunahitaji kwenye ligi ambayo tunasema ni NBC Premier League, ligi ambayo imekuwa ushindani, ligi namba 6 kwa bora barani Afrika. Yanga pia na wenyewe wameonyesha ushindani japokuwa wamekosa wachezaji wao ambao ni muhimu kwenye kosi, lakini bado ungepata nafasi ya kuwasifia, inabidi wasifie kwa kiasi kubwa namna ambavyo wamejituma, kocha amejituma, technical bench kwa ujumla, viongozi walivyokuwa wanajituma, lakini wachezaji pia kuipambania thamani ya jezi husika Bondes Young Africans na Tabora United pia na wenyewe inabidi wasifie kwa kitu ambacho wamekifanya. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa kupishana, mchezo ambao ulikuwa mgumu, ambao umetamatika katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Uchambuzi yakinifu ambao nimekuletea katika siku kubwa leo, mchezo wa ligi kuu au NBC Premier League ambao ulikuwa unakutanisha Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria Tanzania bara, dhidi ya Tabora United, ambao Tabora United wamepata ushindi wa goli 3-1 katika dimba la Azam Complex jijini Dar es Salaam, Tanzania. Magoli ya Ofin mawili, lakini Makalango goli la tatu la kuwapatia ushindi Tabora United, goli la kufutia machozi ambao tunasema kwamba dakika za jioni kabisa, dakika 94 ambao zimeongezwa dakika 8, goli la mtu kazi kabisa Clementino au Clement Mzize akawafungia Dar es Salaam Young Africans. Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji wa UhondoTV, kikubwa ambacho unaweza ukakifanya ni subscribe, like, kushare na comment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza, lakini endelea kutufuatia kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuletea ule uchambuzi yakinifu. Kila siku lazima tulete habari za kimichezo na taarifa mbalimbali. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Nikutakie usiku mwema. Mashabiki wa Yanga, tulia, ligi ni marathon. Simba endelea kuburudika. Azam pia mechi inayofuata ni Singida Black Star dhidi ya Azam. Alamsiki.